Huu ni mkutano mkubwa wa Injili ulioandaliwa na vijana wa CASFETA Tayomi
kutoka Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya,
yaani MUST,
kuelekea kijiji cha Ikumbilo, wilaya Ileje, mkoani Songwe.
Yesu ya ajabu. Siku zote yeye Baba yu mwema kwangu.
Safari ilianzia chuoni hapo mnamo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022.
Pendo lake la ajabu Baba alifikiriki. Pendo lake la ajabu, pendo lake alifikiriki. Pendo lake la ajabu sana alifikiriki. Fadhili zake za tisha, matendo yake makubwa, yake ya ajabu.
Safari ilikuwa ndefu, lakini wanachuo hawa walikuwa na shauku ya kufikia mji ule.
Matendo yake Yesu kwangu ya
Hivyo njia nzima ilikuwa ni shangwe na nderemo.
Hapa ni baada ya kufika. Hakika ilikuwa ni shangwe, furaha na nderemo kuipeleka Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wanafunzi hawa hawakutaka kupumzika licha ya maandalizi makubwa waliyofanya kabla ya safari.
Njoeni ninyi nyote msumbukao na
Baada ya kazi walipata chakula cha pamoja tayari kwa kujiandaa na mkutano wa Injili.
mizigo.
Mkutano ulianza na kwaya mbalimbali zilihudumu.
Atawapumzisha wote, kwani yeye ni mpole, mwenye huruma tele. Atawapumzisha
Ikiwemo CASFETA Tayomi-MUST kwaya.
Mwema kwangu. Pendo la Yesu la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu Baba alifikiriki. Pendo lake la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu sana alifikiriki. Fadhili zake za tisha, matendo yake makubwa, yake ya ajabu. Fadhili zake za tisha, matendo yake ya shangaza. Wewe Baba mwema, Yesu. Fadhili zake za tisha, matendo yake ya shangaza. Njoeni ninyi nyote msumbukao na mizigo, njoeni ninyi nyote msumbukao na mizigo. Kwani yeye ni mpole, tena yeye mwenye huruma, atawapumzisha wote. Kwani yeye ni mpole, mwenye huruma tele.
Na mtumishi wa Mungu David Maona alihudumu.
Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Vijana nao hawakukatishwa na mvua.
Ya kuendelea kunyesha, waliendelea kumshangilia Yesu Kristo.
Atupe vazi lake akarukaruka, kwa sababu ameona kitu chema, kwa sababu ameona kitu cha muhimu. Alipoona akamwona Yesu, akamua vazi alionalo sio nzuri, akamua litupe kwanza, akasema nimeona kitu chema. Ikabidi arukeruke kwanza, kwa maana ya kwamba alikuwa na furaha sana, kwa sababu amekutana na nani? Amekutana na Yesu. Ikabidi arukeruke, acheze cheze, kwa sababu ukikutana na Yesu ni shangwe, ukikutana na Yesu ni furaha, ukikutana na Yesu ni shangwe ya kutosha, ukikutana na Yesu ni amani. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna mtu anasema amina? Nataka nisikie amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maombi na maombezi yalifanyika na Yesu Kristo mtenda miujiza aliwaweka huru watu wake.
Kama kuna shida sogea mbele. Kama kuna shida sogea mbele. Yesu atakuponya. Yesu atakufanyia miujiza. Yesu atakufanyia miujiza. Kama kuna shida sogea mbele. Kama kuna shida sogea mbele. Yesu atakuponya. Yesu atakufanyia miujiza. Yesu atakufanyia miujiza.
Na hii ni siku ya kwanza tu, usipange kukosa.